Naam, ni furaha yangu kualika ndani ya Jamvi la MBCI Jumatatu siku ya 11 katika mwezi wa Disemba mwaka 2017, siku ambapo Mahakama Kuu hii leo imetoa maelezo kamilifu kuhusiana na uamuzi wake uliotolewa Novemba 20 na kutoa nafasi kwake Rais Uhuru Kenyatta kuapishwa kuingia afisini katika kipindi chake cha pili na cha mwisho kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Mahakama imesema kwamba kujiondoa kwake kinara wa NASA Raila Odinga kwenye kinyang'anyiro cha duru ya pili iliyofanyika Oktoba 26 haikufanyika kulingana na sheria. Pia kuhusiana na hali tata iliyozinga uchaguzi huo wa duru ya pili wa Oktoba 26 ambapo zaidi ya maeneo bunge 20 hayakushiriki katika zoezi hilo, mahakama inasema kwamba kulikuwa na ushahidi wa kutosha kwamba wananchi walihusika kuharibu shughuli za uchaguzi huo. Kwa hayo na mengine mengi, kwanza pata vidokezo.
An election cannot be tainted solely on the ground of lower voter turnout.
Mahakama Kuu yatoa hukumu kamili ya kesi zilizotupiliwa mbali na kufungua njia ya kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Kwamba katika kuahirisha kuapishwa kwa kinara wa.
Hisia mseto zatolewa kuhusiana na hatua ya NASA ya kuahirisha tisho lake la kumwapisha kinara wao Raila Odinga. Karibu sana, tuandamane pamoja mwanzo hadi tamati. Jina langu ni Enaeli Luseno, nashirikiana na mwenzangu wa ishara Gladys Odor. Majaji sita wa mahakama ya juu hii leo walieleza kikamilifu sababu za kuafikia uamuzi wa kuidhinisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa Oktoba 26. Kwa mujibu wa sheria za mahakama ya juu, majaji hao walikuwa na muda wa hadi siku 21 kutoa uamuzi huo kamili. Majaji hao wakiongozwa na Jaji Mkuu David Maraga walieleza kwa kina kigezo kilichowafanya kuidhinisha kwa pamoja ushindi wake Rais Uhuru Kenyatta licha ya utata uliokuwepo. Baadhi ya maswala yaliyoangaziwa kwenye maamuzi yao ni tume ya IEBC kukosa kuendesha uchaguzi wa marudio katika maeneo bunge 25. Tutazame.
Now my turn to read the judgment on the remaining issues, which are, was the election held on the 26th of October 2017 and its results legitimate and credible, both in fact and in law? And then finally I will read the orders, the final orders of the court. On the issue entitled to conduct the elections, that is IEBC, conducted the election. It did not turn out any voter, and no state agency hindered the voters from voting at the polling stations. So in the circumstances, you also now have to consider whether Article 81 of the Constitution, which requires the election to be free and fair, free from violence, and whether or not it was transparent and efficiently and accountably conducted. We've come to the conclusion that the election was free and fair and transparent, and more importantly, that the ultimate yardstick for determining the winner in the presidential election, as provided by Article 138(4) of the Constitution, in the following terms: a candidate shall be declared elected as the president if the candidate receives more than half of all the votes cast in the election, and at least 25% of the votes cast in each of more than a half of the counties.
Naam, kwa taarifa hiyo moja kwa moja naenda katika jukwaa la maoni yako ambapo nakuuliza kwamba mtazamo wako ni upi kufuatia hukumu kamili iliyotolewa hii leo na Mahakama Kuu.
Njia ionekanayo.
Mtazamo wako ni upi kufuatia hukumu kamili iliyotolewa na Mahakama Kuu hii leo? Maoni yako nayatuma kwa 0721 105 105. Hatimaye.